Ni kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo Mungu ametupa neema tujifunze, na leo tuna neno ambalo Mungu anataka atuongoze. Kusoma Mithali 28 mstari wa 15, maandiko anasema, lakini pia tuanzie mstari wa 13. Anakwambia, afichaye dhambi zake hatofanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Mstari wa 14, mwanadamu mwenye kicho yu heri siku zote, bali mshupavu wa moyo ataangukia madhara. Hii inatufundisha nini? Kuna neno hapa nimelileta mbele yako ambalo litaweza kukusaidia. Mithali 28:13, kwamba afichaye dhambi zake hatofanikiwa, lakini yeye anayeziungama na kuziacha atapata rehema na atafanikiwa. Rehema ni kitu ambacho mwanadamu anapata anapofutiwa uovu wake wote. Ina maana ni kustahilishwa usikostahili. Ina maana unapata rehema. Sasa unachotakiwa kujua duniani ni kwamba wengi wanaopitia majanga, mateso, maumivu, vikwazo, vizuizi na hawawezi kufanikiwa kabisa kwenye maisha yao ni wale watu ambao wanaficha dhambi zao. Dhambi yoyote ambayo mpaka leo hujaiungama, hata kama ulikuwa umezaliwa ukiwa bado mdogo au msichana ukiwa bado binti, huenda uliwahi kuzini, huenda uliwahi kuiba, huenda uliwahi kusema uongo, lakini ile dhambi mpaka ukubwa huu hujawahi kuiungamia, jua ile umeliweka deni la kifungo cha maisha yako. Sasa mwanadamu ambaye amemwacha Mungu, amemwasi Mungu, hatembei katika utakatifu, hatembei katika usafi, hatembei katika nguvu ya Mungu, huyo ni mwanadamu ambaye anapitia magumu makubwa sana, kwa sababu Mungu anaweza aangalia atake kukubariki, lakini akikuta kikwazo chochote, ina maana unajitenga naye. Ndio maana ukisoma Isaya 59:1-2 anakuambia mkono wake haukupunguka usikuokoe, na sikio lake si zito la Mungu lisikusikie, ila uovu wetu au dhambi zetu zimetufarakanisha naye. Mungu ni Mungu ambaye hawezi akakubali uchafu, maana Mungu wetu ni Mungu mtakatifu. Kwa hiyo anaangalia wale watakatifu ili awatendee. Ndio maana mamilioni ya watu wanashinda makanisani, wanaomba, wanakesha, wanafunga, wanaombewa, lakini majanga yanazidi kuwakuta. Si kusema Mungu hataki kuwaokoa, ila wanadamu wengi ni waovu na hawataki kuacha uovu wao na kuzitupia dhambi zao. Sasa Mungu huwa hapokei rushwa wala hadanganyiki. Kwa hiyo ukiwa na dhambi na haujaiungama ukajifanya umeiungama, itakula kwako. Anza kukumbuka zile dhambi ambazo tangu tumboni ulizozifanya, tangu ukiwa mtoto, tangu ukiwa kijana mpaka sasa, zitubie, ziungame kwa kumaanisha, na pia mwambie Mungu, naungama hata zile dhambi ambazo sizikumbuki, huenda nimeshazisahau, ziungame. Alafu acha hizo tabia za dhambi zote ulizonazo, au acha yale maisha ya dhambi ulionayo, alafu matokeo ya maombi yako yataweza kuleta afya njema au matokeo mazuri. Lakini ukikataa kuachilia, hata kama uungame miaka nenda rudi, bado utaogelea matope ya dhambi zako. Hakikisha unapoungama dhambi zako, unahakikisha unaziacha au unaacha yale matendo ambayo yanakuingiza kwenye dhambi. Huko ndiko kuungama kwa kweli. Lakini wengi wanaungama, wao unaungama dhambi zao, alafu wewe unaendelea na mambo machafu, dhuluma, wivu, usengenyaji, mawazo mabaya, uganga, uchawi, bado unaendelea nayo, zinaa, kujichua, vitu vichafu vyote unaendelea navyo. Hayo maisha ukiwa unaendelea nayo, ina maana yatazidi kufunga baraka zako. Kumbuka Mungu ni Mungu ambaye anataka haki na haki itendeke. Nawapenda in Jesus name. Shalom.